Okay, kuna mambo manne ambayo unatakiwa kuyazingatia sana, uwe makini nayo wakati unaandaa barua ya maombi ya ajira TAMISEMI. Anwani ya muombaji ni jambo la msingi sana, inakaa upande wa kulia kule juu, na wengi wamekuwa wakikosea hapa. Yaani unakuta mtu anaandika sanduku la posta labda la taasisi fulani au la kampuni fulani, lakini pale juu anaweka jina lake. Hayo ni makosa makubwa. Sanduku la posta lazima liendane na nini? Na taasisi au na kama labda ni sanduku la posta la shule fulani, it means pale juu lazima paonekane shule husika kwamba ni shule ya sekondari, labda tuseme shule ya sekondari Kakonko ndio inafuata sanduku la posta lake, then vitu kama hivyo, na tarehe inakaa pale mwishoni. Sio unatumia sanduku la posta sio la kwako, lakini jina linaonyesha jina lako. Hiyo ni makosa makubwa sana. Lakini jambo la pili la msingi ni anwani ya mwandikiwa ambaye ni mwajiri. Inakaa chini kidogo ya anwani yako upande wa kushoto. Katibu mkuu labda au TAMISEMI au ofisi ya Rais TAMISEMI, sanduku la posta hiyo hapo Dodoma. Simple like this. Na kipengele cha tatu ndio cha msingi zaidi ni kichwa cha barua. Kichwa cha barua lazima kiwe kifupi ambacho kina specify. Kama umespecify masomo unaweza kuandika labda ni masomo ya chemistry labda au ni history au Kiswahili, vitu kama hivyo. Usiandike kichwa cha habari ambacho ni kirefu sana, hapana, haipendezi. So unaweza kuandika like ombi la nafasi ya kazi ya walimu, ukaspecify masomo, au kama ni shahada ukaandika stashahada au vitu kama hivyo. Ni very simple. Jambo la nne na la msingi zaidi ni barua yenyewe. Barua lazima iwe short, iwe fupi sana, okay? Isiwe na maelezo mengi. Unaweza kuandika labda tafadhali rejea kichwa cha habari cha barua tajwa hapo juu. Mimi Daudi Magesa nimehitimu masomo ya shahada walimu. Masomo unaweza kuspecify katika chuo fulani mwaka huo. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na TAMISEMI labda tarehe hizo hapo. Ninapenda kuomba nafasi hiyo ya kazi kwa ninao uzoefu na vitu kama hivyo. Kama unaweza ukaweka labda kama ni una uzoefu wa umejitolea sehemu fulani, unaandika nimejitolea shule ya sekondari fulani mwaka fulani hadi fulani, au kama umefundisha private unaweza ukaandika vitu kama hivyo, lakini siwe ndefu sana, okay? Ukaweka sahihi, ikafuata jina na mawasiliano pale chini. Very simple. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, lakini pia unaweza uka comment. Thank you.